Sasa tunaendelea. Kwa hiyo tunakoelekea tunaendelea kabisa kufika sehemu moja bora kabisa. Kwa hiyo tunachofuata kwanza tunakatia silki ya kwenye facing hapo. Kumbuka hii kaunda yetu itakuwa na siliki vitambaa vya mbele tu. Kwa hiyo tunakatia siliki hapa kwanza. Kwa hiyo tunakatia siliki kwanza hapa kwenye vitambaa vyetu vya mbele. Siliki hapa kwenye vitambaa vyetu vya mbele. Kwa hiyo tunakata kwanza hapa. Hii ni just silk tu. Kwa hiyo tunakuja kuweka hapa facing. Ukishaweka hapo, unaweka na kitambaa chako cha mbele namna hiyo. Kwa hiyo utakata. Kwa siliki itakuwa hapo mbele tu. Ukishamaliza siliki, kazi yako inakuwa imeisha. Kwa hiyo kitu kingine kinachofuatia hapa ni canvas. Canvas yetu ndo kama hii hapa unavyoiona. Kwa hiyo tutaikunja mara mbili, kwa sababu pia vitambaa tumekunja mara mbili mara mbili. Vitambaa pia tumekunja mara mbili mara mbili. Kwa hiyo tutakata kwanza vya mbele. Kwanza vya mbele namna hii. Kwa hiyo canvas unakata hivi, yani unahakikisha kitambaa kizima umekijaza canvas. Hakikisha kitambaa kizima umekijaza canvas. Kitambaa kizima umekijaza canvas. Na ukishatoka hapo, sehemu inayofuata ni facing. Kwa hiyo naomba uwe makini hapo. Facing pia unahakikisha umejaza canvas.
Umejaza canvas pia. Kishamaliza hapo, kipengele kinachofuata ni mikono. Mikono unakatia kwa juu tu peke yake huko. Unaweza ukaona namna gani ambavyo tunakatia. Unaona hapo, kishamaliza mkono hapo. Mkono wa ndani pia ni muhimu. Mkono wa ndani ni muhimu pia. Sasa leo tutakata ambayo tunashona ambayo tutaweka siliki kitambaa cha mbele tu peke yake, lakini itafikia muda tutaweka siliki sehemu zote. Kwa hiyo nayo inatakiwa tuishone, utaona namna gani tutafanya. Kishamaliza hapo, vitambaa vya ubavuni pia kwa juu lazima tukatie hapo kwa juu. Kishamaliza hapo, nakatia ile yoke. Lazima iwe mazingira hayo kwa sababu imejikunja mara mbili. Kwa hiyo kishamaliza hapo, tunakata double kwenye vitambaa vya mbele, tunakata double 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 double.
Tushamaliza sasa hapo, tunaenda kugundisha kaunda yetu safi kabisa na kuishona. Kwa kaa na sisi kabisa ili upate maujuzi mengi na mengi na mengi. Kwa leo sehemu ya kukata tumeishia hapa mpaka wakati mwingine tutakapokata nguo nyingine. Kwa hiyo tunapoenda sasa hivi tunaenda kugundisha kaunda yetu ambayo tutaishona taratibu. Kama nilivyowaambia kuna hiyo membership. Kwa hiyo unaweza ukiona hujaelewa zaidi unaweza ka request namna gani ya kujiunga na hii membership, ambao kama nilivyokuelezea faida zake, utaweza kupata vitu kwa wakati kabla hatujafika kwenye YouTube ya kawaida, lakini kule utapata vitu kwa wakati, utaweza kudownload, utakuwa nayo kwenye simu yako, utaweza kuuliza maswali, utajibiwa very fast, utaweza kujifunza namna ya kujibrand, namna ya kukaa vizuri, namna yani kila kitu kinachohusiana na ushonaji, soko, marketing, wapi upate online, live, kila kitu utaweza kufanya kwa wakati. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi Suitland Channel ili upate maujuzi kama haya. Tunaendelea sasa na sehemu nyingine kabisa ya kushona hii kaunda suti yetu. Sehemu nyingine muhimu kabisa ni ya kugundisha. Hii kila mmoja anaweza kufanya, kwa sababu kugundisha ni kugundisha, kuhakikisha tu canvas imeshika. Kwa hiyo hii haina ufundi sana, haina unyama sana, ila inatakiwa tu canvas ishike, kwa sababu isiposhika itatunatuna, haitakuwa inanyoka vizuri. Haijalishi tunatumia canvas gani, lakini canvas lazima iwe imeshika. Hizi canvas tunazotumia sisi ni laini sana, kwa hiyo zinashika tu vizuri. Kwa hiyo ukishamaliza unahakikisha uchafu unatoa. Na unapokuwa unatoa uchafu, zingatia sana usiache uchafu mezani, kwa sababu unapokuja kugundisha utang'ang'ania kwenye nguo. Kwa mfano kama zile canvas fulani hivi nyeupe zile za bei ndogo zile huwa zinatoa vidude dude fulani. Kwa hiyo ukiviacha tu kwenye nguo lazima vitagandia kwenye nguo. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa unaiweka meza katika usafi. Shamaliza hivyo ni vya mkono, nakuja vya hivi vya ubavuni. Hivi vya ubavuni ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo nakuja pia hiyo tunaigundisha. Sasa hiyo unainyosha kwanza, kisha inyosha unaigundisha vizuri kabisa.
Kwa ukishamaliza kutengeneza hiyo, unachokifanya unakunja katikati hapa. Sasa kuna namna nyingi za kutengeneza hapa nyuma. Kwa hiyo mimi napenda hivi. Kwa hiyo ukishakunja katikati hii itakuonyesha ni wapi katikati. Kwa hiyo utakunja namna hii. Kwa hiyo hiyo inakaa namna hii. Naona madhara ya kuviacha vinani vinakuwa vionekana. Kwa hiyo yoke inakaa namna hii. Ukishamaliza unatafuta sehemu ambapo hutohangaika kuitafuta. Maliza na kwa unyama namna hiyo. Yes, kwa hiyo tukishamaliza hapa, kitu kinachofuata ni kugundisha mikono. Mikono yetu tunaigundisha kama ifuatavyo. Kama unavyoweza kuona ni kwa juu tu, lakini kama ingekuwa ni koti tungegundisha na huku, ila kwa sababu ni kaunda tunaigundisha sehemu moja tu pekee yake. Kwa hiyo kukatia hii ni muhimu sana. Kukatia hii ni muhimu sana. Kukatia hii ni muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kishamaliza hapo, kishamaliza mikono mikubwa, tunakuja facing. Hii haimaanishi kwamba ni kanuni. Hapana. Hii ni wewe tu namna gani unaona una urahisi kwako. Sio kusema ukitoka hii inafuata hii, hapana kabisa. Hii tu ni urahisi wako, namna ambavyo utafanya vitu vyako vikae vizuri. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo utaamua tu wewe. Unaona? Hakikisha tu kwamba canvas unayogundisha imeshika vizuri.
Kishamaliza hapa, nakatia. Hiyo ni muhimu sana kuacha meza safi. Hata kama anakuja fundi mwenzio, kama meza mnatumia wengi kama hapa kwetu, kuiacha meza safi pia itasababisha wewe pia ukija baadaye umesahau, ukifika kunyoosha tu inakurahisishia pia. Yaani unajua nguo yoyote ile, usafi ni muhimu sana kuzingatia. Kwa hiyo unapokuwa unazingatia usafi, hata nguo unayoitoa inakuwa na muonekano mzuri. Sasa ukitoa nguo yenye muonekano mzuri, mteja akija kuiona tu anasema da, nguo iko vizuri, hebu ngoja tu tuijaribu tuone. Yaani anakuwa na imani kwamba tayari kile kitu ni kizuri. Lakini nguo ikiwa na finishing mbaya, mteja hata akija kuiona, sawa, mteja hata akija kuiona ataweka doubt kwanza. Hata kama ingemkaaje vizuri, hata kama ingemkaaje vizuri, hawezi kuamini kwa sababu badia nini shida, hebu funga. Kwa hiyo ukishamaliza hapo sasa tunakuja kwenye vitambaa vyetu vya mbele. Vitambaa vyetu vya mbele ndo kama hivi. Kumbuka unapokuwa unaweka hivi kama mimi, hakikisha sehemu yenye gundi ndo unaweka. Usije ukaweka sehemu ambayo sio gundi, utajikuta umeharibu kitambaa. Na gundi lazima ikutane na ndani, yani sehemu ambapo tunagundisha. Kwa hiyo kama huwezi, bora ugundishe kimoja kimoja tu, na yenyewe ni kanuni tu nzuri na unaweza katoboa kuliko kubebanisha hivi alafu baadaye unakuta umegundisha kimoja au hiyo nayo wewe inatokea wengi sana. Hiyo na wewe inatokea wengi sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini unapokuwa unagundisha hii hapa. Maliza hapo unageuza. Kwa hiyo kuhakikishia kitambaa Canvas hii imeshika ndio kitu cha msingi zaidi. Ndio kitu cha msingi zaidi ambacho unatakiwa kufanya katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia sana hivi vitu. Yaani canvas inaposhika ndio ule smooth unaopatikana kwenye kunyoosha. Kwa hiyo hapa tuna double, kama nilivyowaambia hapa tuna double. Tutakuja kutengeneza ambazo tunaziwekea chest pad, hizo zinakuwa vizuri zaidi. Umeona canvas inaposhika usmooth unakuwepo. Kwa hiyo jitahidi sana canvas ishike. Kwa hiyo ukishamaliza hapo nakatia pia hii, nakatia pia hii, nakatia pia hii. Kwa hiyo tukishamaliza kukata, najitahidi umelinganisha, najitahidi umelinganisha, najitahidi umelinganisha. Alafu pia una double kwa sababu kipande kingine cha kushoto.
Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha canvas inashika vizuri. Kishamaliza hapo sasa, unaona yale madhara canvas ina vidude fulani hivi inakuwa na vidondoshi. Kwa hiyo jitahidi sana hauchafui nguo yako. Kwa ukishamaliza hapa, tutakuja kumbuka sehemu pekee ambayo tutawekea silk ni sehemu vipande vitambaa vya mbele. Kwa sehemu zingine tutaweka overlock kama kawaida. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza plackets za mkono.